Naomba niweze kumkaribisha the second speaker, na huyu wa kwetu bwana ni CPA, anaitwa Madam Grace Lesilwa. Ni mwanataaluma na mpenda maendeleo aliyejikita kwenye kuhamasisha maendeleo chanya hasa kwa wanawake. Ni mmoja wa viongozi waanzilishi wa taasisi ya wanawake wahasibu na wakaguzi Tanzania ambayo kwa kifupi inaitwa TAWCA au TAWCA. Anatumikia nafasi kubwa katika jamii inayomzunguka katika jukumu kubwa la kusimamia msimamo chanya wa wanawake, yani positive mindset. Anaamini mwanamke anaweza kuliishi kusudi kuu la uumbaji na kufikia utimilifu akiamua bila kuwa na visingizio vya maisha. Kwa pamoja tuweze kumkaribisha Madam Grace kwa makofi na tabasamu kubwa. Karibu sana, madam.
Wow. This is what it feels, eh? Haya, asante sana jamani, habarini za jioni. Wale online, hi hi. Wa online. Okay, asante sana jamani. Mimi nina furaha and I thought kwa sababu tulikuwa tumeshaanza mambo ya watoto, I thought tunaenda na watoto and then tutashift kwa watu wazima, but it's a nice combination. Tumeanza na watoto then tunaenda kwa mambo ya watu wazima. Kwa sababu ya muda nitaongea vitu kama vitatu tu. Niseme tu kwanza, wanawake tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi, yani kwa maana kwamba hata vile hatujazaliwa wale ulikuwa unaongelea waliozaliwa miaka 40 na nyuma huko, eh? Ya pamoja na 40 na hata wale wa 50 na mtakumbuka sisi tukiwa tuko hata tumboni tu mnasemwa semwa. Sasa the moment unatokea tena unakuja mwanamke wanasema huyu nini mfungua vichupa sio vitu gani vile. Mnakumbuka ile insult kubwa tulikuwa tunafanyiwa, eh? Yani mama akizaa mtoto wa kike huwa anaambiwa huyu ni muuza baa, ni barmaid. Kwa hiyo yale mambo unakuta yanakuchukua, yanakubeba to the extent yani kwamba unakuwa umekataliwa. Sasa ile katika kukataliwa kwako, that is rejection. Ile rejection inaweza kukupelekea vitu vibaya. Kwa hiyo unakuwa na ile childhood trauma. Unakuwa na wewe utakuwa mtafsiri hapa pembeni yangu. Childhood trauma. Unakuwa na childhood trauma. Mlioko hapa si tumeelewana? Walisema tuongee Kiswahili sana kwa sababu ili tuweze kucommunicate. Mlioko online pia childhood trauma. Nenda ka Google childhood trauma. Kama naweza nikaelezea labda kwa kidogo tu ni kwamba yale ulifanyiwa ukiwa mtoto, yale mambo ulikuwa unatukanwa, unafanyiwa verbal whatever abuse, ulikuwa unachapwa. Kuna mtu ambaye ninamfahamu, yeye anasema, unajua hata hizi issues tunaziongelea tunasema eti I'm introverted, sijui I'm extroverted. Vile vitu ni kweli vinasomeka kwenye saikolojia, lakini vile vitu vina root vinatoka huko kwenye maisha yetu ya utoto. Wewe kwa mfano unasema mimi niko extremely introverted. Ile extreme ya extremism ya introversion ni kwa sababu labda kuna vitu labda uliwahi kuambiwa. Kwa mfano Lilian anakuambia niliambiwa sio nilikuwa mbaya, sio nilikuwa nini. Kuna mtu ambaye niliambiwa alikuwa yani karangi tu kadogo tu kamekuwa mweusi. Sasa alikuwa kwenye jamii ya watu ambao wanataka watu weupe weupe fulani hivi, karangi fulani. Kinacho cheusi sana. Hiki kinachokiona hakina hata hips. Hiki kuna yani wakati wewe unakuwa kuna kitu ambacho dunia inakutaka uwe, lakini wewe hujafikia hapo. Lakini they don't even accept you kwamba hivi mimi ndio nilivyotoka na ndo tayari yani. Yani ndo mimi ndo tayari. Sasa ile ulivyokuwa mtoto vile unavyofanyiwa mara kadhaa, kama huna mtu wa kuongoza vizuri akakusaidia ukavidenounce, ukavidivorce ni viite labda, vinakuwa viko na wewe. Utashangaa hata unapokuwa mtu mzima vinakuendea. Sasa kuna hivi vitu tunaviita I'm extremely introverted. Yani kuna mtu ambaye namfahamu alikuwa introvert to the extent yani kwamba yeye hapendi watu. Hapendi watu. Kwa hiyo anajisikia vizuri akiwa peke yake, asome vitabu sana, sijui afanye fanye vile vitu vya peke yake peke yake. Lakini tunaiona kama ni temperament kwenye dunia yetu ya saikolojia huko, lakini that is wrong. Yeah, it's wrong kwa sababu kuna spirits nyuma yake. Samahani, mimi mwenzenu ni mhubiri, nitaanza kuhubiri muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo mnisamehe tu. Sasa tunasema hivi, hizo childhood trauma huwa zinaenda zinamchukua mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, unamshangaa huyu shoga yangu mbona haeleweki? Mimi nilikuwa na mtu fulani ofisini. Mwenzenu nimesafiri nimeenda Afghan. Unajua Afghanistan?
Kule sehemu ya vita kule. Kwa hiyo ninaenda, yani sehemu ambayo tutakiwa sasa tunaotoka huku Tanzania tushikane mikono kabisa, lakini kuna mtu ambaye maskini ya Mungu, kama unanisikia best yangu, mimi nakupenda tu. Yani siongei kwa ubaya, yani nataka tu kama somo tujifunza wote. Sasa yani to the extent mimi nilikuwa naumwa, alafu mimi ndio kiongozi wake. Unajua yani yeye anatembea kama hapa anatua kama 100 huko, ameshakuacha huko. Naumwa, nimekaa pale Nairobi airport, na beba begi langu siwezi, ikabidi atokee kijana mmoja ndo ananisaidia. Lakini yule dada mimi sikumhukumu. Ni kwa sababu alikuwa na vitu vyake vya childhood trauma. Kwa hiyo alikuwa navyo. Unaweza ukashangaa una mtu unatembea naye hapa, mbona haeleweki huyu? Ana mambo, ana mambo. Yaani wewe sasa, wewe ambaye unalifahamu hilo neno, hebu muombe. Nishaanza kuhubiri, eh? Najizuia kuhubiri, sitaki kuhubiri leo. Nimesema mimi ni mhubiri. Kwa hiyo kama ninavyosema, wanawake tunapitia mambo mengi kwenye makuzi yetu, kutegemea na makuzi uliko kulia, unakuta zile hisia mbovu zinakuvuta emotionally, zinakuwa zinakuhold back, zinakudefine somehow, zinakudefine. Utasikia mimi sipendi kuongea. Kwa nini hupendi kuongea? Kuna kitu tu, si ndio hicho eh? Hebu zile tabia zako ulizonazo leo mimi nikusikilizishe neno tu, hebu nenda jitafakarishe tena. Kwa nini hupendi kuongea? Kwa nini unaongea sana pia? Si ndio hicho eh? Kwa nini unaongea sana? Kwa nini hupendi kuongea? Kwa nini hupendi sio kuongea ongea na watu? Kwa nini hupendi kuonana na watu? Kuna kitu tu, na nyuma yake kuna karoho. Kakemee kuanzia leo, ili kakuondoke. Bado najizuia, bado najizuia jamani. Sihubiri, sihubiri leo. Utasikia nishaanza kusema tufungue. Aya, nikasema kuzaliwa kwa mfano kwenye maisha ya katikati ya familia fulani. Now let me talk about myself. Kwa mfano, mimi nimezaliwa kwenye jamii ya wafugaji. Mimi hapa Dodoma ni kwetu. Jamani, karibuni Dodoma. I do hope Dodoma is treating you well na inawapenda na nyinyi mnaipenda. So karibuni Dodoma. So mimi nimezaliwa hapo tu milima fulani nyuma ya UDOM hapo. Sasa katikati ya jamii ya wafugaji, and I'm the only girl kwenye familia yangu. Mimi ni msichana pekee nyumbani kwetu. Kwa hiyo si unaona kama nilikuwa natakiwa kuolewa watu wapate mali, sio? Sasa nitakiwa niolewe watu wapate mali na vitu kama vile, lakini I love and I thank my dad na my mom. Wale wakasema mtoto anasoma huyu. Mtoto huyu lazima aende shule ya. Na asante kwa makofi hayo. Asante kwa mzee wangu mzee Jonas alinipeleka shule. So nakumbuka mwalimu wetu tukiwa darasani, mwalimu wetu mwalimu mkuu shule ya msingi, alikuwa kuna watu fulani ambao walikuwa wameshaanza mambo ya mapenzi wakiwa wasichana bado tuko sekondari. I mean tuko shule ya msingi, anamchapa anamwambia kichwa chako ndo kitakachofanya uwe mama muuza pombe, kichwa chako ndo kitakachokufanya uwe unapita watu wanakupigia makofi. Mimi hapo ndani mwangu nasema sitaki kabisa ni habari ya kupika pombe, sitaki mimi, sitaki, sitaki, sitaki. Sio kwamba naongelea mambo ya kiroho, ile kuamua mwenyewe. Na mimi nataka kukuletea neno moja linaitwa mindset. The change of your mindset and the shift of mindset. Tuna maneno shift eh? Lakini mindset shift ni kwamba una uwezo wa kuamua regardless ya ulikotokea. So nishakwambia mimi nilitoka kwenye jamii ya wafugaji, lakini mimi nilikuwa naamua, nilikuwa roho inaniuma kwamba yani kwa hiyo mimi niwe nimeishia tu kusoma tu. Manake sasa ukiishia darasa la 7 manake hata hutaona ulikuwa unafaulu, hutajua. Yani ni historia ambayo imeshapotea. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma kweli, yani mimi niwe ndio mwenye muuza pombe, yani mimi sikubali hiki, sikubali hiki. Okay, nilikuwa na Mungu, ninaomba, ninaomba na mpaka nikanyanyuka. Mimi nimetoka pale sekondari, I mean nimetoka pale shule ya msingi na watoto watano. I'll tell you. Sisi anajua tulikuwa wote hapo Msalato. Yeye alinitangulia madarasa lakini tulikuwa wote. Mimi katika wale watoto watano peke yangu nilimaliza. Peke yangu nilimaliza. Umesikia hiyo eh? Ni kwa nini? Kwa sababu tu niliamua. So ninasema hivi, kuna nguvu kubwa sana kwenye kuamua. Regardless ya hii historia niliyokuambia, labda maisha yako yakoje, ulizaliwa ukoje, unasemwa, unafanywaje, bado mimi nasema everything is a choice. Unajua hata yule prostitute kule barabarani, sio ni malaya, sio ni nani? Yaani ni maamuzi fulani tu aliyafanya. Mimi nakwambia akiamua ana uwezo wa kuuza hata maandazi akapika akauza tukanunua tukamuinua maisha yake. Lakini kaamua yeye kufanya njia nyingine pale. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo unatakiwa uyafanye ili uwe ume change your mindset. Poleni wapenzi. Ni nini? Tuko sawa? Tuna balance. Ah, okay. Sorry. I thought kuna AC inawapiga vibaya hapo. All right. Sasa kitu kingine utaniona mimi ni mtu mimi ni logistics manager. Napenda kuangalia arrange vitu, yani sipendi kuona vitu vimekaa ovyo ovyo. Hivi ukipata shida tu mimi nitashuka hapa tena nitaanza kukusaidia huko. Ndio shida yangu nyingine hiyo. So Kwa sababu ya muda, nimeshakupa historia ndogo ya vile ambavyo wanawake wakoje, kwa nini tuko hivyo, eh? Mambo ni mengi, kwa maana ya ile childhood traumas zilitokea wapi, inawezekana tangu tumboni tunazaliwa, mengine makuzi, mengine ni maisha yetu tuliyokuwa nayo hapo. Sasa tunawezaje kuyabadilisha? Mimi ninasema tu wewe mwenyewe unaamua kutaka maisha gani. Na if I can ask, kama ninaweza nikakuuliza, hivi unaanzaje siku yako asubuhi? Where do you draw your energy from? Unapata nguvu yako asubuhi ile kwenye kitu gani? Yaani mimi nataka kuamini hata kama huna Mungu, yani hata kama wewe ni mpagani, kuna devotion ambayo lazima uifanye. Si ndio hicho, eh? Ninaamini hata wale ambao wanaenda sio wanafanyaga siku kwa waganga, huwa kuna vitu asubuhi unaambiwaga fanya fanya, nyunyeza nyunyeza. Ile ni devotion. Si ndio hicho, eh? Sisi kama wanadamu we are, unajua Mungu ni soul, ni spirit, eh? Tunaelewana wote? Mungu tulishaambiwa Mungu hana sura ya mimi, sio hana sura ya yule. Yesu akasema Mungu ni roho, nao mwabuduo inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni hivi, God is just a spirit. Sasa kama wewe unaabudu Mungu gani, ni wewe. Inawezekana asubuhi wewe uliambiwa na mganga wako unaamka si unafanya vitu gani, ile ni devotion. So mimi nataka niongelee devotion yako unayoifanya ya kimungu zaidi sana itakulipa. Asubuhi unapoamka unafanya nini? Unaisemea siku yako? Ile ndio itakayofanya sasa wewe uwe na ile mindset change. Si ndio hicho, eh? Unataka maendeleo. Mimi jamani nimeona. Mimi si nishawaambia mtoto wa mkulima jamani, mtoto wa mfugaji. Mimi sasa hizi sifugi lakini nina maisha. Sawa, eh? Nina maisha. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ile devotion yako unayoifanya asubuhi, zile dakika 90 za mwanzo unazozia, yani unapoamka tu tuseme dakika 90 ni nyingi, eh? Utakuwa labda umeamka saa 12, kazini kwako unatakiwa uende saa ngapi? Saa 1:30, sisi wale wengine saa 12 tangu umeamka ulikuwa unafanya nini pale asubuhi pale? Ndio huwa inatengeneza siku yako na ndio inakubadilisha wewe mtazamo wako wa siku nzima. Sasa usikubaliane na kuamka asubuhi ukawa kama kang'ombe. Sijui maisha ya ng'ombe, sijui kama wenyewe huwa wanaomba, sijui kama huwa wanafanyaje, lakini naamini na wenyewe huwa wana kitu fulani wanaanzaga nacho maisha. So don't be like them, yani wewe unaenda tu, lakini kumbuka kuna mtu mwingine ambaye labda anakuona vibaya and he or she is releasing curses. Hawa nao wamezidi kulingalinga. Hii nyumba hii kila siku tu anapika pika dagaa. Si unapikaga dagaa afu unaangusha angusha vile vichwa vyao unatupa pale nje. Si wanaviona majirani? Hawa wanaangusha angusha tu dagaa kila siku. Tutaona kama kesho wataamka. Sasa don't give them advantage. Wewe unaamka huna devotion ya siku yako, unawaachia wale wanachoongea ndio kitimie kwenye maisha yako. Haya, mimi sijahubiri lakini nimekwambia tu. Kuhubiri nitahubiri siku nyingine Suzi akiandaa mahubiri. Leo sihubiri mimi mwenzako. Kwa hiyo nimesema anza siku yako na devotion yako vizuri. Anza siku na wengine wanafanya mazoezi. Mazoezi ni mazuri kwa ajili ya afya, especially kwa sisi wanawake, kwa ajili ya kujiweka sawa our minds. Unajua sisi ni vision bearers, tunabeba mambo mengi sana. Hata kama mume wako ana maono lakini wa kuyatekeleza ni wewe, si ndio hicho, eh? Ya, maono yale tunatekeleza sisi. Sasa unapokuwa unatekeleza maono mengi, yani sisi kwa mfano hapa ukiniuliza mimi Grace, yani mimi ni kuna ambao wananiita mwenyekiti kama watu wa tano, kama vikundi si vingapi sisi anajua. Kuna wanaoita bosi si wangapi na wenyewe, kuna wanaoita mama, kuna wanaoita shangazi, kuna wanaoita nini, kuna yani you are hivi hapa mama, hapa nini, hapa nini, hapa nini. Sasa vyote hivyo unavibebaje? Si ndio hicho, eh? Kwa hiyo mazoezi huwa yanafanya una release. Mazoezi yanafanya una release, wakati huo pia mazoezi yanasababisha unaweza ukamwomba Mungu kwa uzuri. Na mazoezi yanatengeneza hata mwili wako, sawa, eh? Haya bwana, mimi baadaye nitakwambia umri wangu, nitakwambia na mazoezi yamenisaidia nini. Sasa nikasema pia kingine cha kufanya kuepuka hayo mambo yetu, shift change, I mean the mindset change, nikasema pia ingia rohoni, tafakari. In any of your spirituality, kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni mpagani, kama wewe ni mcha Mungu. Sasa ukiwa mcha Mungu, welcome home, tutaongea pamoja. Yani ukiwa unamwamini Yesu, welcome home. Lakini kama kuna imani nyingine unaiamini, bado nataka uingie rohoni, utafakari zile childhood trauma zako, halafu uzishitaki kwa Mungu. Yule yule Mungu wako unayemwamini, sawa, eh? Zishtaki, alafu kuna vitu ambavyo Mungu huwa anafanya lile na ameshatuambia hapa. Sisi wanawake tumebeba sana zile bitterness. Hapa nafikiri ni parefu sana. Kwenye bitterness, eh? Ni parefu sana. Yaani una makasiriko mengi mengi mengi. Sasa utayamalizaje ndugu yangu? Hivi wewe unataka kubeba matatizo yote ya hii dunia utayaweza? Wale wanaokuita mwenyekiti, wale wana matatizo yao, wanaokuita na nani, wanaokuita na nani, yote utayabeba, utayaweza? Mimi ninachofikiri unatakiwa uyaachilie Ile msamaha wako, yani msamaha ni kitu kizuri sana kwenye maisha yako ambayo inaweza kukusaidia ukaepukana na matatizo mengi sana. Nikaandika hapa tena nikasema, you are such beautiful to hold grudges for things you cannot change. Eti nimesema hivi, wewe ni mtu mzuri sana, halafu umeumbwa kwa uzuri sana, kwa ustadi. Wale mnaosoma Biblia mnajua kabisa mimi nimekuwa crafted so much well na yule muumba wangu. Kumbuka alikuwa vile anatamka vitu vingine, anatamka tu na iwe na iwe, lakini alipofika kwenye mwanadamu aliconsult na tufanye mtu kwa mfano wetu atakayeenda kutawala viumbe vya baharini. Yani wewe uliumbwa kwa mfano mzuri sana. Whether unamwamini Mungu, humwamini Mungu, lakini uliumbwa vizuri sana. So wewe ni mtu so much beautiful kuendelea kushika mavitu ambayo hata hapa tulivyokuwa na shift, mimi nakwambia ukweli huwezi kushift kama huna msamaha. Yanakuvuta yale, yanakuvuta hilo gauni huko nyuma huko. Yaani baadaye ukikaa tena nakwambia lakini yule pale, lakini huwezi sasa hata kuomba, huwezi hata kufanya kitu chochote. And you know like kama ungekuwa ni wale wanaokimbia mbio za riadha za kawaida, huwa huwezi kukimbia wakati una mizigo. Si unajua hicho eh? You can't, you can't. Lazima uwe mwepesi ili moyo wako uwe mwepesi na akili yako iweze kufanya kazi. Na I will tell you, if your emotions are not well, hata akili yako kufanya kazi huwa haifanyi. Ushaijua unasema, yani nimekaa, mimi nasemaga sina akili leo. Sio akili zangu zimeenda. Kumbe kuna mtu amesimama hapo katikati yangu. So ukishaanza kuona tu hivyo, haraka sana kimbia, ingia rohoni, achia hayo mambo yako. Halafu kingine ambacho cha mwisho kabisa nikasema hivi, sasa katika wale mambo yanayotuumiza na kutufanya tusiwe na maendeleo yetu, hasa sisi wanawake, kwa sababu tunapenda labda kuongea na Mungu alitupa hiyo neema ya kuongea na tuna release. Sasa watch out nani ambaye una release mambo yako yote kwake, kwa sababu the level ya mapenzi mliokuwa nayo huwa almost inafanana na the level ya hatred ambayo utaifikia pale, na maumivu yake ambayo utatembea nayo ni makubwa sana, kwa sababu ya ile ku open up. Unapo open up ni kama vile unafanya soul ties, unaungamanisha nafsi yako na yule, kwa sababu yani umemweleza kila kitu. Kama mimi na best yangu tunaongea kila kitu, siku ukiniasi rafiki ila bahati nzuri mimi ni mtu wa msamaha, kwa hiyo nayaachilia yote hapo, nauliza if it didn't kill me, kwani imekuwaje? You know, kama akija kuua, si ndio kimekufanya umekuwa stronger? Si ndio hicho eh? For the sake of time, mpenzi, naomba niishie hapa. Asante sana, nitajibu maswali.
Tumeambiwa kwamba unapoenda kuachilia vitu kwa mtu ujue unajiungamanisha naye. Sasa siku mkigombana, yani unamwona yule, yani yule ndio alikuwa shoga yangu, lakini siku hizi sio shoga yangu, simtaki tena. Yani unajua kanifanya moja mbili nini wewe? Mimi nilikwambia wewe, eh? Sijakwambia uyapeleke kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo inabidi tuwe watu ambao ni wazuri, hata ukiambiwa kitu na ndugu yako au rafiki yako unaviweka. Kakuza sasa, ila wewe yani wewe unaniuzi na mimi na vitu vyako. Tutaanza kulipishana sasa hivi.